Tungependa kuweza kushukuru Mungu wetu wa mbinguni wapendwa, kwa sababu ya mibaraka ambayo anatupa na hasa kutupa nafasi ya kuonana kupitia katika runinga yetu ya TV Magharibi, ili tuweze kusemesana, tuweze kuelimishana, tuweze kuelekezana katika misingi ambayo inatusaidia kuweza kujua namna nyumba zetu zinafaa ziweze kuwa, na hasa sana kuwa na familia iliyo bora. Kwa hivyo wapendwa, Mungu azidi kuwa pamoja nanyi, azidi kuwa pamoja nasi tunapoendelea na kipindi chetu cha Kaya na Jamii. Wiki jana tungeomba mtusamee kidogo kwa sababu kipindi chetu hakikuja kwa wakati ambao mmezoea, na waelekezi wetu walisema kwamba ilikuwa ni jambo fupi ama jambo ndogo, lakini wamerekebisha. Kwa hivyo poleni sana wapendwa kwa haya ambao mara nyingi inatokea. Leo hii wapendwa, ningependa kukupea mada ya leo ambaye inasema kesho si yako. Kesho si yako ndio mada yetu ya siku ya leo. Na pia leo niko na msomaji, mtu wangu wa mkono. Niko na mtu wa mkono wapendwa hapa, anaitwa Elder Omweri. Ningempa tu nafasi ya waamkue, alafu pia aombee kipindi na tuendelee.
Hamjambo watazamaji, karibu kwa kipindi cha leo cha Kaya na Jamii. Hebu na tuweze kufumba macho yetu na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, nakushukuru sana kwa wema wako na fadhili zako na nafasi unayotukirimia kila wakati kulisoma neno lako na kupokea mafundisho ambayo umekusudia kupitia kwa mtumishi wako. Mtumie kwa hali ya juu ili wana wako wapate ujumbe ambao utakaowasaidia na usaidie familia. Kwa jina la Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo wapendwa, tutachenga hoja zetu kwa kitabu cha Timotheo wa kwanza, mlango ni wa 6 fungu la 10. Hapo ndio mahali tunataka kuchenga hoja zetu ili tuweze kuona ni kivipi ama ni kwa njia ipi ambayo nyumba zetu ama maisha yetu ya jamii inaweza kuwa na mwelekeo bora kulingana na wakati ambao tunaishi. Elder Omweri, hebu tu.
Neno la Mungu niko pale, napenda kusoma.
Yeah, uko pale. Hebu fanya hiyo.
Neno la Mungu linasema hivi: maana shina moja la mabaya la kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi.
Yes. Yeah, wakati ambapo pesa inakuongoza. Unajua we ndio mwenye pesa, we ndio umetafuta. Lakini baada ya kusipata, iwapo unakuwa money driven, vile anaishi, vile anavyotaka.
Ataishi jinsi vile anataka.
Lakini katika kaya na jamii inafika mahali singependa kukosoa kwa yale ambao umepuuza katika maisha yako na imekupeleka mahali pabaya. Sikia mpendwa, wakati ambapo umeajiriwa, wakati ambapo biashara yako imenawiri, alafu unapata fedha ambazo katika matumishi yako pesa zenyewe ndio zinakuongoza, pesa zenyewe ndio zinakutawala, pesa zenyewe ndio zinakufanya usitumie kwa njia ambayo kama ungeerefuka ungejua kesho si yako. Hebu sikiza mpendwa, at times katika maisha yako umetoka ushago, umeingia mjini, wamekuajiri, umepata kibarua. Kibarua chenyewe kinakupeleka vizuri kabisa. Miezi ya kwanza 3 ama miezi ya kwanza 6, jamaa anakaribu kila kitu kabisa. Amenunua gari, amefashion nyumba ambayo anaishi, amebadilisha watoto shule ambazo walikuwa wanasomea wakiwa ushago, sasa wanaenda high tech, wanasoma shule ambayo wanakutana na Wahindi na makalasinga kama kalasinga, kwa sababu hali imeruhusu.
Ni nzuri.
Lakini mpendwa, kesho si yako. Unaona wakati huu ambao tunakaa, wakati huu ni wakati wa corona. Wengi wamepoteza vibarua, na vibarua vyenyewe havikutokana na wao, lakini kampuni ndio ilifilisika.
Naam.
Kampuni ilipokauka, unawachwa hivyo hivyo. Nilikuwa naangalia watu leo saa 7 kule Malindi, wanaambia serikali iingilie kati.
Naam. Naam. Nisaidie.
Ile Mkorea aliwaacha kwa meli, na meli yenyewe iko hapo na ina vifaa, hawajui wapeleke wapi, hakuna mshahara,
Mshahara yao karibu ni milioni 1
wala simu ya kumfikia ni ngumu. Wanaanza kusema serikali saidia. Sikia wapendwa, vile serikali ilikusaidia kwa kuleta huyu Mkorea. Kwanza walikusaidia, lakini ni wewe ambao ulijipanga vibaya. Maana wakati ambapo maisha yako yanakupeleka mbio kwa namna hiyo, hauna mpangilio mwafaka. Mahali ulitoka hata huenda hauna nyumba. Mahali ulitoka pengine wazazi wako hawakuwa na makao ya kufaa. Pesa zako za kwanza hizi, sikia nikukosoe, ungeandaa pengine, ungeandaa kwenu kwa kutafuta hata plot, hata pengine ungejijengea nyumba. Sikiumana vile zimeumana, una mahali pa kukimbilia mpendwa, una mahali pa kupeleka mkono. Lakini kwa sababu uliongozwa na pesa, pesa zikakutawala, maisha yako ikawa ni pesa, na ukataka ijulikane. Unajua vile ambavyo ulitaka ijulikane ndio vile utajulikana pia unaposhuka. Hii vitu haviwachani ndugu yangu, hii vitu vinaendanga mbili mbili. Ukipanda ngazi, ukifika juu, kama ngazi haijafunjika.
inawezeka kuteremsha.
Tunasema nini katika kaya na jamii?
Naam.
Tunasema kwamba kesho si yako mpendwa kabisa. Hebu angalia kwamba mahali ambako ulikuwa unaishi, mahali ambako ulikuwa unaweka pesa zako, pengine ulipatilisha maisha ukaenda kwa nyumba kubwa ili ieleweke ya kwamba una kipato.
Naam.
Saa hii imekuwa vigumu hata kupata nyumba ya shilingi 200 ama nyumba ya matope, maana ile vitu ambavyo unavyo ni vingi kabisa.
Havitaingia
Hata kitanda chako chenyewe kwa kweli mahali unataka kuingiza sasa kipiti, kwa sababu ilikuwa ni kitanda kipana, ile tunasema 6 by 6.
nyumba ya matope. Naam.
Hiyo haijalishi umelalia upande gani. Ukienda west usingizi iko, ukikuja south mambo inaendelea.
Uko sawa.
Lakini kwa sababu simeumana pasipo kukuandaa. Yesu amewahi kuzungumzia mambo haya ndugu yangu.
Naam.
Akasema kulikuwa kuna jamaa ambaye ni tajiri sana, mwenye mashamba.
Naam.
Alilima na akahakikisha ya kwamba kwa maana amepata mazao, akajiambia hivi, nafsi yangu tulia, shiba, usisumbuke.
Naam. Kula. Jiburudishe.
Lakini Yesu akamalizia hiyo parable akisema usiku akaambiwa roho yako tunahitaji. Yaani maisha ikakoma, haikuendelea tena.
Naam.
Hatuko hapo wapendwa, tuko hapa katika kipindi cha Kaya na Jamii. Lengo letu ni kukuelimisha, lengo letu ni kukuhadharisha, lengo letu pia ni kukuandaa ya kwamba kesho si yako mpendwa. Hebu angalia wakati ambapo ulipopata hiyo kibarua, hata haukuwa unaenda ushago. Watoto wako ile shule walikuwa wanasoma ni shule ya juu sana. Sahau ya kwamba hata ile Kizungu ambao wanaongea kule kwenyu, kule kwa wazungu.
Naam.
Wacha niweke vizuri.
Naam.
Wazungu hawaongei yenyu. Do you know what?
Hawawezi ongea lugha yako.
Hawaongei Kibukusu. Lakini wewe unaongea yao kiasi ya kwamba hata hawajui unaongea yao. Lakini saa ile zimeumana, unatamani kupeleka watoto hawa ushago, inakuwa vigumu kuingiliana na wengine. Inakuwa vigumu sana. Na bibi naye anakuacha.
Kweli.
Kwa sababu si mlikutana town.
Ulimweka maisha mazuri.
Yes, lakini si mlikutania huko.
Huwezi ni hivyo.
Hajawahi kujua kwenu. Kwa sababu sasa atajua kupitia kwa shida, anakuponyoka. Katika kaya na jamii tunakosoa tukisema kesho si yako mpendwa. Hii vitu haviendi mahali. Hata kama unataka kujiwekea gari kama ya Harrier. Hii Harrier karibu milioni 7 ama milioni 8. Kweli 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 kabisa. Hiyo ni ploti ngapi?
Ni shamba kubwa.
Si ungepanga tu hii vitu. Si maana si umepata. Si uanzie chini.
Umepata
Uwe na kaplot, weka kanyumba, simamisha Harrier yako pale. Kuliko wakati mambo imeumana, hata kutembea kutafuta mwenye anaweza kununua hii gari inakuwa ngumu kabisa. Utatembesha itakuwa ngumu. Na iwapo watanunua, watanunua kwa bei ya kutupa.
ya kutupa.
Na sasa unapotupa hivi, si shida ni kwamba haukuwa unajipanga vizuri kulingana na hali vile ilivyo.
Ndivyo.
Kama ungepanga hata wazazi wako, maana hata sasa unapotaka kurudi kwa wazazi, hata nao wanashangaa, unarudi wapi? Kweli kabisa unarudi wapi? Na hata ulijua kwamba huko ni shida tu.
Katika kaya na jamii, mpendwa, tunakuandaa hivi. Kesho si yako. Kaa ukielewa ya kwamba chochote kinaweza kutokea. Emergencies are there. Na unakabiliana nayo kwa njia ipi? Ndio sababu utapata ya kwamba kuna watu ambao wanakuambia egeza, invest kabisa, invest wisely and even safe. Maana inawezekana rafiki yangu, unajua kama wewe sasa umetoka Kisii huko yote, umekuja kukaa hapa kwa Wabukusu, na hakuna siku unakosa nyama, hakuna siku unakosa samaki, hakuna siku ambayo kuku haikufi kwako.
Nunua kaplot. Naam.
Yani inakufa kwa kuchinjwa, inachinjwa, watu wakule hivi.
Inachinjwa. Watu wajienjoy.
Si mbaya mpendwa, lakini kweli kabisa, si umebarikiwa, si upange maisha yako vizuri ili muda wa mbele ukae vizuri, ukule kwa muda kabisa kabisa mpendwa.
Na kesho. Ni kweli. Naam.
Lakini ukiongozwa na pesa ambazo zinakutangulia, ikiwa wakati shule zimefungwa, mnaenda likizo Mombasa, si mbaya, mnaenda kwa beach, si mbaya, lakini chochote kikitokea. Kwa mfano ndugu yangu, kuna jamaa alipata accident hapa kwa hii barabara hii yetu hapa Bungoma, na kwao ni mbali. Mama hajawahi kwenda kwao, alilazimika kujaribu kutafuta marafiki waliokuwa wa bwana wake ili ikiwezekana wamsaidie kuelezea atafikaje kwa kina huyu jamaa. Ameenda, si kupenda kwake, lakini familia inaanzia wapi? Sijui kama mpendwa, ndoa hata ulio nayo hiyo, sijui kama watu wako hawa wanajua mahali ulitoka. Sijui kama ikiwa bahati mbaya mtoto ya wenyewe afe wakati ambapo anajifungua, haujawahi kwenda kwao, sijui unaanzia wapi. Wakati ingine mpendwa, si mbaya kukosolewa, maana maisha ulio nayo si yako, kesho hii si yako. Anything can come in katika maisha yako na inakuweka at standstill. Utafanya namna gani? Kampuni imekauka, si wewe umeharibu, imekauka, haina kuendelea, na wanakimbia kuenda kwao, maana walikuwa na kwao, wanakuacha hapo.
Ubaki nini? Naam. Imefilisika. Naam.
Hata ukisema serikali saidia,
Hata umewachwa na meli lakini hautaiuza.
nani atanunua meli? Wafanyie nini?
Maisha yatakuwa magumu.
I tell you, katika kipindi chetu cha Kaya na Jamii tunaelimisha kabisa kabisa.
Naam.
At times inafika mahali ambako tunakosoa mpaka hata wakina mama, maana wakina mama wengi ndio mara nyingi hawapendi watoke katika maisha ya miji, na tena si washauri wazuri kabisa.
Kwenda kuishi. Naam.
Mambo ikienda mzuri mzuri, wanaacha yaende namna hiyo, maana wanapenda ikae namna hiyo.
Naam.
Lakini sikiumana, wao wale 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 wanaanza kukuuliza, kumbe huko unawekanga
Hauna akili na unatumiaga nini?
na yeye ndiye alikuambia chukua loan. Umechukua loan ya wenyewe, alafu wanakuja ku auction vitu,
Wanaitwa madarali.
wanaitwanga hivyo.
Madarali.
Unajua hiyo makafu vocabulary zinapokuja siku hiyo ndio utaziandika chini, na sijui kama utakuwa na muda. Katika Kaya na Jamii mpendwa, tunakosoa where necessary kwa makusudi uelewe ya kwamba kesho si yako. Ninasisitiza mada hii wapendwa, kwa sababu hali ambayo inaweza kutokea, hali ambayo haukukusudia, maisha ambayo haukukusudia, wakati ambapo inaitwa leo yako, hebu hiyo leo ikuandae kuerefuka, kwa sababu kesho haujui kabisa.
Ni kweli.
Ndugu yangu, unajua kwa nini tunasema haya?
Ni kweli mchungaji. Maisha mambo hutukia.
Niliona rafiki yangu akitembesha kitanda,
Kuuza kitanda.
anauza kitanda, na kitanda chenyewe hata akapitia kwangu akitamani kabisa kwamba pastor, kama una shilingi 800 niwaachie tu kitanda.
Nunua kitanda mzima.
Alafu nikamwambia kweli kabisa, hata mahali pa kuweka hata nami sina. 6 by 6 kwanza haipiti mlango yangu, haipiti. Sasa mimi naye nichukue, kwa sababu hata nikamwambia kweli kabisa, hata mahali pa kuweka hii sina.
Sina.
Na mambo mengine ambayo ilikuwa ni ya siku hiyo, kwa sababu jirani.
Naam.
Wapendwa, Usiwe jirani ambaye haelewi maisha yake ya kimsingi vile ambavyo inapangwa. Peleka familia yako polepole, kama vile nyumba huanzia chini, weka msingi ya maisha yako, uwe na kaploti yako, jenga kaploti yako, baadaye peleka watoto wako kwa shule ambayo inalingana na fedha zako. Pole pole mpendwa, mambo kama pato inaendelea, badilisha shule ya watoto. Kama mambo si mbaya mpendwa, wekea mama ka kiosk kama mambo si mbaya. Hivyo hivyo mpendwa, baadaye hata kama umefika juu na ulikuwa una save na ulikuwa una invest, mambo ikiumana utauza kambuzi kabisa, utauza kale kambuzi.
Ruhusa itakusaidia.
Mambo sikiumana utauza hata ile plot kabisa, uondoke mjini uende ushago, kwa sababu hauwezi.
Naam. Kuanza maisha mapya.
Uanze maisha mapya huko ushago, si mbaya.
Naam.
Unajua hata Adam alikaa ushago, haikuwa mjini mpendwa.
Alikuwa ushauri.
Tunapokukosoa usione mbaya, na si kwamba tunakusaidia, tunakukumbusha ya kwamba kesho si yako. Mpendwa mtazamaji na pia msikilizaji, ninajua kabisa huenda unapitia machungu ambayo unatamani mtu angekuwa akushauri mapema. Elewa ya kwamba haijaenda beyond repair, bado kuna nafasi. Kwa nini? Kuna mwokozi juu. Jambo la pili, bado haujakufa. Jambo la tatu, Mungu anaweza kukunusuru, kwa sababu Mungu ni mshauri mkubwa mpendwa. Mungu anakujali, Mungu anakutafuta, Mungu anakuhitaji. Mambo haya ambayo nimekuambia yanapatikana tu ndani ya neno la Mungu, ya kwamba shina la maovu yote ni kupenda fedha, ambaye wengi kwa sababu ya kuiandama wamekuja kuumia na kujichoma mioyo na hata kuharibu nafsi zao. Kama pengine alianza na kumjua Mungu, baadaye kwa sababu ya maisha ya fedha ambayo ilimpeleka, ameachana na Mungu, hana imani, hana mwelekeo. Wengine hata inafika mahali anawacha mtoto ya wenyewe mchini, anamtoroka, anamuacha mahali pale, bibi anahangaika ama bibi anakuacha, maisha yanakuwa magumu katika kaya na jamii. Tunakupa tahadhari mpendwa, ili uweze kujipanga kwa mapema. Enda polepole, kwa sababu dunia inaweza kukukeuka ikakulalia, na ni mzito sana mpendwa, wakati dunia inakukeuka, kwa maana haukuelewa kwamba dunia hii uzito wake iko upande upi, isipokuwa katika kaya na jamii. Natamani sana mpendwa, kama mambo haya yanaweza kukufaidi, kama mambo haya yanaweza kukustua kidogo utoke kwenye usingizi, maana kesho si yako. Ningependa tu kuomba na wewe, ningependa kukuandaa mpendwa, ya kwamba you can invest wisely, you can save wisely, ili ikiumana, kwa sababu mambo hubadilika mpendwa, yabadilike ukiwa upande wa usalama, ikibadilika uko upande ambao bado unaweza kuendelesha maisha haya. Mungu akukumbuke sana. Ningependa tuombe. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, kwa hakika wewe ni mwema. Baraka yetu kubwa ni kukujua. Usalama wetu Bwana ni kukutegemea, maana wewe unaelewa jana, unaelewa leo, na hata unaweza kutuandaa kwa maisha ya kesho. Tusaidie Baba wetu wa mbinguni, tujifunze kuwa na hekima katika ulimwengu huu ambao wakati mwingine inakuwa na majuto. Wapendwa wetu ambao wanatusikiliza, wapendwa wetu ambao wanatamani kujua, Baba endelea kuzungumza pamoja nao jinsi ambavyo wewe unavyoelewa kesho. Kesho hiyo iwasaidie kujipanga ili wasiingie mashakani. Mapenzi yako itendeke katika jina safi la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Amen.
Mpendwa, tunapofunga jambi, tunapokunja jambi katika kipindi chetu cha Kaya na Jamii, majina yangu mawili ni Pastor Raphael Nyongesa hapa Bungoma SDA Church. Nambari yangu ya simu ni 0726 5 415 660. Nitarudia mpendwa, 0726 415 660. Mungu akubariki mpendwa.
Katika kipindi cha Kaya na Jamii. Barikiwe sana. Tuko mweri.
Naam mchungaji.
Imetosha.
Asanteni. Twende tukapumzike.